Bwana, matumaini yangu ni buheri wa afya mtazamaji wa Ndaka Online TV. Mimi jina langu ni Shabani Bushiri, niko maeneo ya station hapa Kaburi Moja. Niko na Salum Yanga, mshabiki na mwanachama wa Young Africans. Ana furaha kubwa sana baada ya mtani wake kupoteza hapo jana na Stade Malien ya Mali huko nchini Bamako. Leo tumsikie ana yapi ya kuzungumza na sisi na atashia mengi sana. Kwa hiyo usitoke, fuatilia Ndaka Online TV. Bwana Salum Yanga, heshima yako mzee wangu.
Kwangu nashukuru Mungu, safi sana. Tumeamka vizuri siku ya Jumatatu, leo siku njema, tuko na afya njema. Sijui mwenzangu Dar es Salaam safi, lakini Mali safi zaidi. Niambie.
Kwa nini Dar es Salaam safi na Mali safi zaidi?
Sababu Dar es Salaam umetuzoea hali ya joto kidogo na vingu kidogo, safi yake namna hii. Lakini Mali kwa kuna watu wamelala, kwa hiyo mayai kwa visa.
Bwana, jana mtani wako amepoteza goli 2 dhidi ya Stade Malien na ndio mchezo ambao watu wengi walikuwa wanautazama sana, wengi wao wakitamani Simba Sport Club ipate ushindi, lakini imekuwa vice versa. Pengine umeangalia ule mchezo, mechi ilikuwa ngumu kiasi gani na ilikuwa tough kiasi gani kwa Simba?
Kwanza usimwite mtani wangu, jirani yangu wa Kariakoo, kwa sababu utani uvunja kwa mechi zetu ambazo tunakutana mara kwa mara, mara sita mfululizo.
Kwa nini?
Kwa hiyo kwangu mimi kama mtani wangu nimeitoa, isipokuwa namtambua jirani yangu mitaa ya Kariakoo na tuko naye kwenye klabu bingwa mashindano ya CAF. Kwa hiyo jana, kwa kifupi, kwa mchezo ulikuwa mgumu kwao, ulikuwa mgumu kwa sababu mchezo uliopita, mchezo wa kwanza walicheza nyumbani na wakapoteza mchezo huo, na bahati mbaya zaidi mashabiki wa Simba wako ambao sasa wanaelekea kupona ugonjwa wao, lakini wako wengine bado wanaendelea kuumwa na ugonjwa wao.
Unaposema wanaendelea kupona na wengine wanaendelea kuumwa, sijakuelewa. Ni kama kodi hivi na fichwa hapo. Kupona unamaanisha nini na kuumwa unamaanisha nini?
Kupona kwa maana kuna watu wa Simba walikuwa hawakubali kwamba Simba mbovu, wao hawakubali, lakini kuna watu wameweza kujua kutambua Simba mbovu. Kwa wao ambao wameweza kutambua Simba mbovu ndio hawa wameweza kupata nafuu, kwa wanaweza kujitambua ugonjwa wao, sasa wanaelewa, wanaenda kuelewa sasa kwa nini watu walikuwa wanaambia Simba mbovu, umeelewa? Kwa hiyo Simba kupata matokeo ya juzi
Jana
jana, matokeo ya jana na watu wamejionea, kwa sababu mechi ya kwanza sema kocha mbovu, striker zamwacha nje na wakafunga goli 1-0.
akaamua aanze na striker
Sasa leo striker wamecheza, jana striker wamecheza wote wawili, aliyefunga goli striker.
wote. Hapana,
Kwa nini kufunga striker ambao walikuwa na striker na wanataka striker kufunga goli?
sijajua.
Maana yake bado Simba mbovu, Simba butu. Issue haikuwa mwalimu.
Kwa hiyo ubutu wake sijaelewa hapo. Ubutu ni kwa sababu wamekosa jana ushindi au ubutu kutokana na kikosi chao?
Tunaposema ubutu ni sehemu ya umaliziaji ya mwisho wa mchezo. Mwalimu anachofanya kuhakikisha wewe unapita eneo la adui mpaka ufike kwa adui na ukutane na goli au golikipa. Umeelewa? Simba yote wameyafanya kama kocha kayafanya. Kilichofanyika pale ni wachezaji wenyewe kuamua sasa zile nafasi kuwa magoli, ndio kitu ambacho kimeshindikana. Kwa hiyo hapo kama ni issue kuamua nafasi kuwa magoli, hatumlaumu mwalimu tena, tunalaumu wachezaji. Wachezaji wanapaswa kulaumiwa, viongozi sio wanapaswa kulaumiwa mara 200. Wachezaji wanapaswa kulaumiwa, viongozi wanapaswa kulaumiwa mara 100.
Na viongozi wanahusikaje hapa kwenye mchezo wa jana?
Safi kabisa. Tunaposema Simba tunajumlisha viongozi, mashabiki na wachezaji. Leo unafahamu timu yako ina mashindano makubwa ambapo viongozi watakuwa wapo eneo la Simba kama timu wanapocheza. Leo unaweka mkutano mkubwa wa wanachama ambao wanachama hao watakaoje wao ndio washiriki wa mashindano hayo au washiriki wa mechi hiyo. Wewe binafsi kweli unatakia Simba timu ipate matokeo? Kwa hiyo utagundua kwamba Simba wenyewe kwanza hawajielewi, au mkutano ulioko makusudi kuhakikisha kwamba Simba timu isipate matokeo, Simba viongozi wafanye mkutano. Matokeo yake Waswahili wanasema mtaka nyingi na saba kumkuta mwingi msiba.
Tayari unaposema hivyo unamaanisha kwamba unaungana na baadhi ya mashabiki wa Simba wanaosema kwamba pale kwenye uongozi pale kuna mashushushu na kama kuna watu hivi wanakuja kuchukua siri zao wanapeleka kule.
Kuwaita ushushushu hapana, na sipendi kusema hivyo. Ninasema kuna wafanyakazi wasio waadilifu.
Kwa nini wasio waadilifu?
Kwa sababu unapofika hatua unaweka mkutano siku ya mechi, maanake wewe kuna usiri unagharimu timu. Kwa nini usiwaambie watu wa mechi kubwa tukamalize mechi tufanye mkutano au tufanye kikao? Umeelewa? Huu mkutano mkubwa, kwa sababu ligi yetu imesimama tangu mwezi wa 6 ilisimama.
Tulikuwa na muda wa kipindi miezi mitatu, Simba walikuwa na uwezo wa kufanya mkutano kipindi hicho. Kwa nini hakufanya kipindi hicho? Kwa nini uje leo wakati leo timu ina mchezo? Umeelewa? Kwa hiyo naamini ndani ya uongozi wa Simba kuna viongozi baadhi yao wanahujumu klabu ya Simba ili wasifanye vizuri. Kwa hiyo mkutano uliowekwa pale kwa makusudi maalum ili Simba asipate matokeo akiwa ugenini.
Lakini falsafa ya mwalimu unaionaje ukilinganisha michezo miwili iliyochezwa hapo kwa Mkapa na kule Bamako? Unaonaje falsafa ya mwalimu?
Falsafa ya mwalimu Always ni nzuri kwa sababu kama nafasi unaipata, unafika kwa opponent unafika, wewe umalize mwenyewe. Mwalimu anafanya kazi yake yote ya kutosha. Hatumlaumu mwalimu. Kwa hiyo tusiwaambie viongozi wa wachezaji wote ambao wanakosa magoli. Kapombe na nyavu na ione hapa. Huyu ndugu yangu Soa Soa unamuona, maana Soa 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 Soa. Unaona nafasi hapa.
Dakika ya kwanza anapata kadi ya njano, unazungumziaje?
Ndio maana kwamba Soa Soa.
Na sio tena sio Simba mweusi.
Soa yule Soa Soa.
Sio Simba mweusi tena.
Hakuna Simba mweusi. Sio mweusi wewe na ajabu. Umeelewa? Huyu ni Simba ambaye Simba kwa Simba goigoi. Leo Simba huyu tunapomzungumzia ni Simba Tarangire ambaye hata sababu na kumwangalia. Sio Simba adui. Leo sio umeketa mkono mdomoni, atasha kutemea mate tu.
Simba hii ndio Simba ambayo mtakutana nayo kwenye dabi ya Kariakoo, na najua kwenye dabi hakuna dogo. Unaona ule ushindani wa kama mwanzo au ushindani umeisha tayari?
Ndio maana nikaenda kumwambia sisi udabi upinzani tulishaua. Udabi tulishaua, tutana na Simba kama tutana na KMC, tutana na Ndanda na Namungo. Hatuhesabu Simba kama timu kubwa tena. Kama Simba mpinzani wetu kwa maana ya dabi, hapana.
Kwa nini?
Simba wetu. Simba sisi keshaondoa ile level ya upinzani na yeye. Wewe umeona mchezo hii tucheza sisi ya kimataifa na yeye miwili ya kimataifa waiona. Umeelewa? Ni timu ambayo inaitafuta bado. Sio itafuti. Sisi sasa hivi tunataka Afrika itambue kwamba tunapozungumzia Yanga tunataka bora. Tumesema Yanga haikuwa na kundi gumu. Yanga ilikuwa kundi bora, kundi ambalo tunaheshimu kabisa kwamba bingwa wa mashindano haya ya CAF mwaka huu anakwenda kutoka na kundi la Yanga Afrika. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapoikuta katika kundi ambayo Yanga ipo na Al Ahly ipo, ndio kundi ambalo tutegemea kama bingwa. Wewe usiogope. Kwa nini? Lazima uogope. Wakati Waarabu wanapangwa na ambao kuna kundi lenu, kuna Yanga na Waarabu wengine. Umeelewa? Wao kwa tuko wakuuliza sasa tuko na Yanga kwenye kundi letu. Kwa hiyo walifahamu kwa Yanga ni timu ya kiasi gani, wameiona inacheza kiasi gani, wameiona. Umeelewa? Kwa hiyo leo hii sisi ukiambia habari ya Yanga unazungumzia habari kubwa sana ya kuhusu Yanga. Kwa hiyo tunaamini kabisa Simba kilichomfelisha atafute uongozi, aachane na uongozi wa magumashi.
Bwana Salum, kule airport mlifanya mambo makubwa sana baada ya Djigui Diarra kumkabidhi pesa nyingi sana, na imekuwa kama hamasa hivi kwa wachezaji wengine. Wengine mtafanya ile miendelezo kwa wachezaji wengine ambao watakuwa wanafanya vizuri, au mmeishia pale kwa Djigui Diarra?
Sisi Yanga Afrika kwa motivate wachezaji wetu ni kitu muhimu sana kwetu na kitu bora na kitu ambaye Yanga ameanzishwa. Wewe ukifanya kazi nzuri, tukutana na wewe, tutakupa zawadi yako. Hiyo kitu imejengwa katika mioyo yetu. Kwa hiyo yeyote ambaye anafanya kazi nzuri na Yanga Afrika anapata kile ambacho anastahili. Protector tumemuona Djigui Diarra. Mechi mbili alizocheza kimataifa amesevu zaidi ya save 8. Zaidi ya save 8 ambazo ziko clear amecheza. Kwa hiyo ni kuonesha kwa thamani ya Yanga, Protector au Djigui Diarra ameweza kuitetea na kuisimamia kazi yake nini anakifanya. Kama sisi tunamsifia Pacome, labda tumsifie Djigui Diarra. Umeelewa? Kwamba Pacome ni mchezaji mzuri, anasaidia Yanga, hivi hivyo hivyo. Twende kwa Pacome, kwa Diarra kwamba anafanya kazi nzuri. All in all kwamba unaposajili Yanga Afrika unatakiwa ni kuithamini nembo ya Yanga, kuifanyia kazi Yanga Afrika.
Kuna baadhi ya watu wanasema jana Zimbwe Junior angekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanalia, lakini imekosekana hivyo, imekuwa kinyume, mwamba anakuwa na furaha sana. Unawaambia nini watu ambao walikuwa wanamwataki na kumwambia anaenda kufeli kwenda Young Africans, lakini amekuwa anafanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri?
Tunachowaambia kama Zimbwe aliona hii habari tangu mwanzo. Msimu miwili ya nyuma sema tutahitaji kumchukua Zimbwe au Yanga Afrika. Msimu tumchukua Chama, ndio msimu wa Chama alikuwa aje na Zimbwe. Umeelewa? Lakini tukasema ngoja tuwachachie kwanza aende kujifua zetu, tuchukue mmoja huyu, tuchukue mmoja. Sisi shida yetu kuwaumiza kila msimu. Tuchukue huyu ambaye anang'ara ndio kwa mtani. Umeelewa? Kwa hiyo msimu uliopita tulimchukua Chama, this time leo tukachukua na tukamchukua Bwana Zimbwe. Na mashabiki vile vile tunawaambia iko nafasi ya mkopo.
Yaani mashabiki mwachukue pia.
Ndio wanaruhusiwa kuja kutengeneza amani ya mioyo yao. Simba hii leo inatembea katika Simba, Tunasema Simba mashindano haya yanaitwa klabu bingwa Afrika. Mimi kujua mwandishi, Simba ni bingwa nchi gani?
Bingwa nchi gani? Simba sasa Tanzania.
Simba bingwa mashindano ya klabu bingwa Afrika. Maana anayekwenda kushiriki ni bingwa nchi yake.
Ndio.
Sawa? Simba bingwa nchi gani?
Hajawa bingwa hapo.
Safi kabisa. Maana yake atakuwa gari la ndizi. Ubingwa aliokuwa nao miaka 5 6 iliyopita, ule upepo ndio bado anaishi nao ule. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo upepo unakwenda unakatika siku hadi siku. Na ndio maana mioyo yao inakuwa na kinyongo, inakuwa na inasinyaa kila siku. Waje Yanga Afrika. Ili amani ya mioyo yao, upendo wao, waje kwa Yanga. Kuja Yanga Afrika kushangilia sio kabila. Kusema kabila hawezi kuhama, njoo ufurahi. Simba kwa vizuri utarudi kwako. Tunaonea huruma, watu wanapata tabu. Ndugu yangu Dosa anapata tabu sasa hivi. Alikuwa vizuri sana Simba. Anapata tabu. Kisugu anapata tabu. Ndugu yangu Pasi Milioni anapata tabu. Umeelewa? Na wengine wengi wanapata tabu sasa hivi. Tunawaambia njooni. Juzi nilikuwa namuona ndugu yangu mzee Sauti anapata shida tu. Umeelewa? Aje Yanga Afrika. Tunawapokea wale kutengeneza afya yao kwanza wakati Simba yao inatengeneza.
Bwana, jana lawama nyingi zikienda kwa goalkeeper Yakubu Suleiman. Wengi wao wakisema goalkeeper hajui, anafunga magoli ya kizembe. Wewe mchezo wa jana umeangalia. Kwa magoli ya jana goalkeeper anahusika asilimia ngapi kuchangia kupoteza jana?
Kwanza kwa timu waliopatikana nayo jana, hata magoli mawili yaliyofungwa, mimi nawapongeza sana Simba.
Kwa nini?
Safi kabisa. Kwa sababu waje wao katika nafasi 6. Umeelewa? Ni wao wenyewe ndio hawakuwa na speed na ubunifu ndani ya eneo la mwisho. Umeelewa? Mpaka unapata penalty, unapumua, Namna hiyo ufungi. Nikaenda kumpa credit ni goalkeeper. Goalkeeper Yakubu ni goalkeeper mzuri, lakini goalkeeper ambaye bado kimataifa hajaweza kusimama, hajaweza kushine. Umeelewa? Huwezi kumwamini kwa 100% kwamba Yakubu akasimama kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo kile alichokifanya kwa Simba, bado kukutana na Simba, wakutana na pipa wa jamani kama mfuniko. Kwa hiyo mimi sikuona kama alikuwa amepata mtihani mkubwa sana wa goalkeeper. Ila kwa kile alichokifanya amesaidia Simba Sports.
Na wanaosema amechangia kwenye matokeo mabovu ya Simba jana, unawaambia nini?
Kama wanakubali mchezo katika matokeo mazuri kwanza, kwa sababu wao kwamba ni bora Ayubu kuliko Kamara sasa hivi, sawa? Kwa kama wanamkubali Ayubu, wanamkubali kwa yote, kwa sababu hata kama ukifungwa, aliyefungwa ni nani? Ni Yakubu, sawa? Mali ya Simba. Aliyefungwa au aliyefunga ni mali ya nani? Ya Simba. Kwa hiyo wala Simba tuwaambie waache kuchochea kipindi hichi. Wana kipindi kigumu, kipindi cha wanahitaji maombi na sala katika timu yao. Umeelewa vizuri? Wasimtupie mtu mchawi. Mchawi wao ni uongozi. Hauwezi kufanya mechi leo na kikao leo. Kwa hiyo moja kwa moja hapo wakaulaumu uongozi wao, wakajipanga vizuri, wakatafuta. Maana yake mpaka jana kikao kimetoka hakina hatima.
Lakini hati
Hakina hatima. Wewe muulize wa Simba yote kikao kimeishaje? Makungu hata huni anazima taa anakimbia mji.
nasikia kimbia.
Wapo watu maswali. Wewe unakwenda kwa mwanachama, jamani, katika mapato kuna milioni 300 imepatikana. Imekwenda kwa matumizi mengine. Matumizi gani mengine ambayo hayamuhusu mwanachama kuyafahamu? Mwanachama kwenye mkutano mkuu, mfahamishe bwana, milioni 200 tumenunua jezi, hii milioni 100 tumenunua viatu. Wafahamishe. Lakini kwa sababu mtoto wa mjini Sterling mkuu Bwana Mangungu, huyo ni change wa kweli. Akajibu juu kwa juu, akabia juu wanachama wameshindwa kufika eneo la hatari, kashinda yeye.
Nasikia aliwaambia nisome dua, baada ya muda mwamba aonekane.
Ndio kama tusome dua, tusome timu dua, timu iko mbali, wewe unaenda kufumba macho mbele.
Mwamba
Fumbua mwamba hayupo, au tebeti haina watu.
pia alienda washroom lakini
Hakuna gari inatoka gari.
ama kwa Mangungu yeye alipenda kufanya
Wewe kama gari kama kampigia simu dereva, dereva hapo parking toka. Mimi toka hapa na 160. Sawa, tukutane wapi? Juu kwa juu mwendo.
Miamba amelala chini.
Maana dua kuna dua ziko nyingi. Dua wenzetu wa Kristo wanafumba macho. Sawa, unachukua dakika 3, unachukua dakika 3 4. Umeelewa? Dua iishe. Ya Kiislamu kwa kupiga dua hapo. Sawa, sasa ndio kugundua mwamba kakimbia hayupo sasa.
Wao Waislamu ndio waligundua. Wakristo walifumba macho.
Kwa sababu kikao kinamwambia Ahmed Ally, Ahmed Ally yupo, mwenyekiti yupo. Ahmed Ally kitaka kuongea, mwenyekiti anambia usongee, acha niongee mimi. Kwa hata MC wa kusimamia mazungumzo hakuwepo. Kwa hiyo kikao hakuwa msimamizi mzuri wa kikao. Kwa hiyo waliamini kabisa kikao hakifiki mwisho. Na matokeo yake watu wanaambiwa ndio mkao bwabwa, kwa tusubiri kikao kiishe. Bwabwa kasuswa. Watu tusubiri kikao kabla hata kamata sehemu gani. No, tuombe dua tu iko mbali. Watu wanaomba dua, utabaki baba chocho hawai.
Mwamba
Umeelewa? Kwa hiyo mpaka hapo tuambie Simba wana viongozi wahuni. Kwanza tuelewe. Huo tunamaanisha Simba wana viongozi wahuni, wamekuwa kufanya uhuni mara nyingi sana hawastuki. Kitafanyika jana ni kupiga kuwapa kodi tu.
Unawaambia nini watu ambao wanafananisha sana uongozi wa Simba na uongozi wa Young Africans?
Young Africans Huko ameshatoka. Wakati sisi tunafanya mazungumzo na La Liga, umeelewa? Tutapata uongozi wa Yanga, Yanga iendeshwe vipi? Sisi wakawa wanatucheka.
Ndio wanafanya uongozi wa La Liga.
Na La Liga ndio La Liga zile kwenye darasa jinsi gani ya kuendesha ligi, kuendesha klabu, sawa?
La Liga Hispania.
Injinia wakafanya makubwa sana hapa, wao wanatucheka sisi. Leo wanasahau kama mfumo ambao Yanga ameshaanza nao tayari umesha kliki kwa viongozi na mashabiki na wachezaji kwamba klabu yetu inaendeshwa staili hii. Wao katiba yao mpaka bado na wabada. Kwa hiyo hawawezi kufanya kile ambacho Yanga anakifanya. Hiyo tunachowashauri wajitahidi sasa hivi warekebishe katiba yao, waingie kwenye mfumo wa kisasa hapo vilabu vyote sasa duniani vinakwenda hivyo. Umeelewa vizuri? Wao na rais, sio rais wa heshima. Rais achaguliwe na klabu, rais achaguliwe na wanachama, sio rais wa heshima. Rais wa heshima ni mwisho wa siku unafika, hamwezi kumshtaki, hamwezi kumhukumu. Umeelewa? Watoto wa Moa wako kuna sehemu wanakwama. Umeelewa? Kwa hiyo tunachowaambia wajipange sana. Hakuna muhindi duniani aliyekabidhiwa aendeshe timu. Ukitoa Simba na timu ambazo zinaendesha gofu. Lakini timu za mpira duniani kote hakuna timu kabidhiwa muhindi. Muhindi tunasema siku zote akiwa kwa Waarabu Dubai wapi ni mfanyakazi wa ndani tu. Muhindi bosi ndio kumuona Simba na kwenye vilabu vya gofu. Basi wajitahidi wafanye mchakato, wabadilishe katiba yao, wachague uongozi ulio sahihi.
Unawaambia nini wana Young Africans kuelekea mchezo wa tarehe 4 dhidi ya Fountain Gate?
Wana Young Africans, tunarudi nyumbani. Tunarudi nyumbani kwa maana umoja wetu tulikuwa nao katika national mashindano ya kimataifa, na leo umoja ule ule tunarudi kuangamiza. Sasa bomu linakuja kuangukia watu waliokuwa wanazungumza. Tulipata shida sana wakati wa Falls kwamba tulikuwa tuna kikosi. Sasa hivi klabu yetu ni kikosi kamili, una uwezo wa kupanga kikosi na mwalimu anafahamu nini anataka, nini anafanya ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo tunarudi nyumbani Fountain Gate, wasije wakaambiwa kwamba Yanga amenunua. Na wale waliozoea kusema Yanga amenunua wanatakiwa sasa hivi wakili kwamba Yanga iko bora. Tunahitaji wachambuzi wa station radios na vituo vingine wakubali kuzungumzia Yanga kwa muda huu. Yanga ni klabu bora sana sasa hivi. Wanahitaji kuipa thamani yake kwamba anapofungwa mtu goli 6 7 wasiseme Yanga amenunua, wasiseme Yanga mmekakaloga, waje kwenye ubora wa klabu ya Yanga Afrika. Ndio klabu ambayo mpaka dakika hii inaongoza katika klabu bingwa, ndio klabu pekee katika makundi yote haijapoteza mchezo wala haijafungwa, ina clean sheet.
Ndio. Ina clean sheet.
Kwa hiyo lazima tuithaminishe klabu yetu na kuonyesha ubora wa klabu yetu. Kwa hiyo tunapokuja katika ligi yetu ya maandazi, klabu ligi ambayo watu wameenda kuendesha wanataka wao, umeelewa? Akina Kalala na watu wake, tunataka wakaithaminishe klabu yetu ya Yanga Afrika, wakaonyesha ubora wa Yanga Afrika, waitangaze Yanga Afrika. Kwa hiyo pindi tunapopata matokeo, tupate matokeo, watu waamini matokeo haya ni sahihi aliyopata Yanga Afrika. Kwa sababu kama kubwa anapigwa, hawa wadogo wajiandae kuhesabu namba za magoli yao.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.